Naam, ikiwa leo ni siku nyingine, siku ya 18 ndani ya mwezi huu wa tatu mwaka 2020, mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tuungane hapa kwenye kipindi hiki cha jioni ambacho tunakiita Evening Crew, ambapo utapata fursa ya kuweza kufahamu zile habari ambazo zimetufikia katika kutwa nzima ya leo. Utakuwa nami kama kawaida Zuleha Isa ama Katoto Zuki niita hivyo, itakuwa imekaa kwa uzuri kabisa. Lakini humo ndani leo siko peke yangu, niko na mtu mmoja hivi anaitwa Saidi Mpoto, si ndio?
Naam.
Nitakuwa naye hapa kwa pamoja tuweze kukuletea taarifa hizi kwa uzuri tu hapa. Saidi, habari yako?
Naam. Safi kabisa, kwema?
Kwema, mzima wewe?
Mzima kabisa wa afya. Upo?
Nipo. Corona inasemaje kwa upande wa kwenu huko?
Ndio hivyo tunajikinga kila siku.
Haya, sawa. Mtazamaji, kama unavyoweza kumsikia hapo Saidi anakuambia tunajikinga, ndio maana sisi kama tukiwa kupitia Jamvi Online TV tunafanya hivi kila siku kuweza kukupa zile tips ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kujikinga na maambukizi haya ya corona, ikiwemo usiweze kusalimiana na mtu, kupeana mikono, kukumbatiana, kubusuana na vyote hivi ambavyo vinaweza kuchangia maambukizi haya ya corona yakakupata. Moja kwa moja hapa tuna taarifa ya kwanza Saidi, ambayo tunamsogezea mtazamaji.
Naam.
Hapa ni kwamba idadi ya wagonjwa yafikia watatu. Inasema kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametangaza ongezeko la wagonjwa wawili wa virusi vya korona nchini, ambapo mmoja ambaye ni raia wa Ujerumani amekutwa huko Zanzibar na mmoja ambaye ni raia wa Marekani amekutwa hapa jijini Dar es Salaam. Aidha, amesitisha masomo kwa vyuo vikuu na vya kati nchini kuanzia leo hii. Waliofunga wametakiwa kutorudi vyuoni, na ameitaka wizara kufanya marekebisho ya ratiba kwa vyuo vya ualimu ambavyo vilitarajia kuanza mitihani mwezi Mei. Saidi, taarifa hii kwa wale wasomi sijui wameipokeaje? Hebu imagine kama ndio ungekuwa msomi hapo afu taarifa kama hii inakuja.
Taarifa hii bwana, taarifa mbaya sana kwa upande wa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi bwana ni wakati wao sahihi wa kupata elimu ukilinganisha na miezi yenyewe. Ukiangalia kwa darasa la saba kuna miezi michache imebakia, form 4, form 2, ukiangalia hata vioni pia kuna wanafunzi ambao juzi juzi tu wametoka likizo, lakini pia wamerejea Jumatatu, Jumanne, Jumatano ya leo wanaambiwa vyuo tena vimefungwa.
Kwa kweli wabaki nyumbani.
Kwa hiyo bado kuna matatizo makubwa ambayo yanaendelea katika ugonjwa wa corona.
Haya, sawa. Tukiachana taarifa hiyo Saidi, kuna taarifa nyingine hapa ambayo mtazamaji kupitia Evening Crew tunakusogezea hapa kwa uzuri tu uweze kupata taarifa. Ni kwamba Mufti wa Tanzania aagiza madrasa zote kufungwa. Ni kwamba kaa hapo hapo nikusogezee kwa uzuri. Ni kwamba Sheikh Abubakar Zubeir ameagiza madrasa zote nchini kufungwa kuanzia leo hii, yani Machi 18, ili kupunguza ongezeko la maambukizi ya virusi hivi vya corona. Unajua mpaka kufikia leo asubuhi wagonjwa walikuwa ni watatu.
Yeah.
Mmoja yuko Zanzibar pale, mmoja Arusha na mwingine jijini Dar es Salaam.
Mmoja Arusha.
Kwa hiyo ili kuweza kupunguza hii kitu isizidi kusambaa zaidi, tahadhari na hatua kama hizi zinachukuliwa ili kuweza kuona kwamba ugonjwa huu haufanyaje?
Sienee zaidi.
Anasema hapa Sheikh Zubeir amesema kuhusu swala la Ijumaa na ile ya jamaa zitaruhusiwa kwa sasa na zinapaswa kuswaliwa kwa kuachana nafasi, sio kugusana vile kiwiko na kiwiko. Sasa hivi tunapeana nafasi kidogo, unajua usiniguse.
Yeah.
Lakini pia tazingatia usafi ili kupunguza maambukizi. Amesema pia kwa maeneo ambayo yana washukiwa wa ugonjwa huo hairuhusiwi kuendelea na swala hizo, kwani hata vitabu vya dini vinaelekeza kuwa ni dhambi kumwambukiza ugonjwa mwenzio kwa makusudi. Unajua kuna ule mtu ambaye anaumwa, anajua kusema mimi naumwa, anasema siwezi kufa peke yangu, siwezi.
Naumwa lakini mbishi.
Kwa hiyo kwenye masuala ya ibada kama hivi makanisani, misikitini, watu huwa wanakutana ni wengi sana. Kwa hiyo tunafanya nini kuweza kuzuia? Ndio maana hatua kama hizi zinafanyaje?
Inafanyika.
Nadhani hapo tuko sambamba katika taarifa hiyo, si ndio? Haya, lakini tukiachana taarifa hiyo hapo kuna taarifa nyingine hapa ambayo leo hii waziri wa afya, Waziri Ummy Mwalimu aliweza kuzungumza na yule mgonjwa wa kwanza ambaye
Mwalimu huyo. Anasemaje? Isabela wewe.
alipatikana na maambukizi kule Arusha.
Virusi hivyo.
Akazungumza naye pale, lakini kuna akaweza kuzungumza naye kupitia simu, sawa.
Mbele ya waandishi wa habari. Na kuna machache ambayo yeye Isabela aliyasema pale. Najaribu kutafuta hapa tuweze kumsikilizisha mtazamaji aweze kushuhudia hapa kwa uzuri. Aha, naona mambo hayako sawa hapa, lakini ngoja tu tutaitafuta taarifa hiyo. Haya, taarifa nyingine hapa ambayo mtazamaji tunakusogezea kwa uzuri kutokea hapa Jamvi Online TV ndani ya Evening Crew ni kwamba mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Charles Mbuge amesitisha vibali vya kutoka nje ya kambi sambamba na likizo kwa vijana wanaopata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa katika kambi zote nchini, ikiwa ni moja ya hatua ya kupambana dhidi ya virusi vya corona. Sawa, taarifa nyingine ile ya Isabela, naona sauti yake kidogo imegoma kupatikana hapa, lakini sio mbaya, tutakujuza tu, tutakujuza kupitia hata kwa maneno ili mradi uweze kusikia amekisema nini Isabela.
Tutampatia mtazamaji.
Amesema Isabela Mwampamba huyu ni Mtanzania wa kwanza kugundulika kuwa na virusi vya corona hapa nchini. Leo amezungumza na Watanzania kwa njia ya simu kupitia mkutano wa waandishi wa habari na kuwaomba radhi Watanzania kwa kuwa mtu wa kwanza kuingia na virusi hivyo hapa nchini. Hii kidogo kwa Tanzania ni jambo ambalo kidogo lina tuseme linatupa
Ina ukakasi kidogo.
Sawa, ni ukakasi, lakini kidogo tunapata faraja, maanake amesema kwamba yeye sasa hivi anaendelea vizuri, hakohoi, hana homa yoyote. Kwa hiyo tunaona kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda anatupa matumaini kwamba
Anazidi kuimarika.
anazidi kuimarika kutokana na ugonjwa huu wa corona, si ndio? Aha, lakini taarifa nyingine tukiachana na hiyo hapa ni kwamba upande sasa wa kimichezo hapa Saidi, ni kwamba klabu ya soka ya JKT Tanzania leo hii Machi 18 imevunja rasmi kambi yake kutokana na maelekezo yaliyotolewa jana na serikali kupitia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuhusu zuio la kuwepo kwa mikusanyiko mbalimbali kutokana na kuwepo kwa ugonjwa wa corona hapa nchini.
Naam.
Unajua ukiangalia katika upande wa Ulaya, yaani mechi nyingi sana zimesitishwa.
Yaani duniani kwa ujumla kuna baadhi ya michezo mingi ambayo imesitishwa. Michuano ya UEFA Champions League, ligi mbalimbali za Ulaya, lakini pia hata Afrika ukirejea katika michuano ya Afrika bado imesitishwa, lakini pia hata Tanzania ligi kuu bado nao imesitishwa. Juzi juzi hapa timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa kambini katika kuwania kufuzu katika kucheza michuano ya CHAN nao imesitishwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yani bado katika michezo vimesitishwa, na hii yote kuzuia magonjwa ya virusi vya corona visiweze kuenea kwa Tanzania. Unajua mchezo wa mpira wa miguu bwana ni mchezo wa mtoko, kwamba kila mtu anataka aende uwanjani akaenjoy, aende na familia yake.
Kwa kweli nikashabikie timu.
Alafu mtu akienda uwanjani alafu anaambiwa bwana kuna mtu ana corona bwana humu ndani, kwa hiyo mtu anaweza hayupo sawa, si unajua ile. Unajua mpira mchezo wa miguu bwana kila mtu anataka enjoy.
Yaani kama hivyo tunashabikia kwa pamoja, tunacheka kwa pamoja, sasa inakuwaje pale nagundua kwamba Saidi bwana na corona.
Yeah.
Yaani ile hata nikirukaruka ile si
Kuna mbanano fulani ambao mnaopata uwanjani. Imagine kwenye Simba na Yanga, laiti kama mmoja hapo angekuwa na virusi vya corona, naamini kwamba Tanzania tungepoteza watu wengi sana.
Haya bwana, inaonekana wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba, sio?
Hapana, hapana. Nimezungumzia mchezo wa watani wa jadi.
Haya bwana, sawa, unajihami sio? Sawa mtazamaji, sawa sawa, huna timu, tutajua.
Sina timu.
Tutajua. Mtazamaji, tunarejea tena hapa kwa upande wa taarifa, kwa maana ya taarifa za kimataifa. Aha, lakini tunayo hii hapa ambayo tunakusogezea kwa uzuri hapa ni kwamba kamati ya Olimpiki ya Tokyo yasisitiza kutoifuta mashindano. Aha, yasisitiza kutofuta mashindano. Taarifa hii nakusogezea hapa ni kwamba kamati ya Olimpiki ya Tokyo iliyo chini ya shirikisho la kimataifa ya Olimpiki yani IOC imesisitiza kuwa hakuna muda wa mwisho wa kufuta mashindano hayo na kwamba hayatafanyika kama ilivyopangwa hapo awali. Aha, na kwamba yatafanyika, si ndio eh?
Yeah.
Aha, lakini mwenyekiti wa tume ya uratibu wa Tokyo ambaye ni John Curtis amesema hayo akiwa nchini Australia ambako amewekwa kwenye karantini ya lazima ya siku 14 kabla ya kurejea huko Switzerland. Unajua kuna kwa hapa Tanzania na katika mataifa mengine wamefanya huo utaratibu wa kusitisha baadhi ya vitu.
Yeah.
Lakini naona hapa ikaweka msimamo kwamba Hatuwezi kufanyaje?
Tutaendelea kama tulivyopanga.
Hatusitishi. Haya bwana, na hizi ndio taarifa
Bwana Zue. Zu leo nimekuja. Tulia tu. Bwana vipi bwana? Maana nilikuwa niko kwenye majukumu ya kitaifa kidogo, nikaona sio vema ili mradi tuweze
Kulitegemea.
Na unajua umetuvamia yani mpaka nikahisi.
nilitegemea hilo. Sasa nimeamua leo nikajua tu hapa lazima niwavamie, hamna kitu kingine.
Mimi
Hataki.
nimeshawaambia watazamaji bwana, Kivumbi anaumwa.
We, mimi siumi.
Mwanzo kabisa unaumwa.
Unaumwa wewe, mimi siumi. Mimi siumi.
Kwa sababu unajua tunachukua tahadhari. Juzi ulivyokuja hapa ulikuwa na mafua.
Kidogo nilikuwa na mafua mafua.
Mafua mpaka nikasema Kivumbi vipi?
Na hili Ummy Mwalimu amelizungumzia leo. Amesema hivi, kuna watu wanaumwa mafua. Tunamalizia bwana Chazi. Kuna watu wanaumwa mafua, sawa? Wakienda kwenye vituo vya afya wanaambiwa nendeni Muhimbili mkapime labda una nani.
Sawa, Kivumbi
Wewe hujawahi kusafiri.
Sawa, sawa, sawa Kivumbi, hebu
subiri hapo hapo Kivumbi, tulia tulia.
Hujawahi kusafiri hata kwenda Rwanda hapo.
ngoja, hebu ngoja.
Tulia hapo. Sasa kama swala ni hilo, ni corona. Unajua kuna katuni ambayo nimeiona kwamba sasa hivi corona ni like kibonge cha mtu.
Yenyewe ndo mnene mbavu.
Alafu dunia iko kama tutumie fursa hii kuweza kuzungumza na watazamaji wetu kupitia Jamvi Online TV.
Kiji nani?
Kupitia Evening Crew tuweze kuwaambia na kuwapa tahadhari pia juu ya yale mambo muhimu ambayo anapaswa kuyafanya yule mtu ambaye bado hajapata maambukizi.
Hajapata maambukizi.
Afanye nini ili kuweza kujikinga?
Na Zulea kwetu haijawa na athari kiasi hicho, na wote waliokuwa tayari wanaumwa maana yake hawajatokea kwetu. Yaani sio kwamba wameanza hapa, maana yake ni watu ambao wako kwenye nchi wametokea kwenye nchi ambazo tayari zilikuwa zina uathirika mkubwa.
Wamekuja.
Sawa, ndio maana nikasema kupitia hilo Kivumbi moja na Saidi tutumie fursa hii ndani ya Evening Crew kuwakumbusha Watanzania kiujumla kwamba nini na nini kifanyike na kipi na kipi kisifanyike kuweza kusaidia.
Crew, nia
Sasa tunao watatu. Hii namba hii aidha ibakie hapa hapa, no, hatuombi iongezeke, tunatamani iishie
Itaongezeka. Ibakie
Hapo
hapa hapa.
na
hapo.
Sasa nini kifanyike hii namba ya tatu iishie tatu, isizidi kwenda 7 kama ilivyokuwa Kenya na
ipungue.
Na ukumbuke waziri mwenye zamana amesema hivi, kuna sampuli ambazo zimetolewa Arusha ziko kwenye maabara kuu ambayo inahusika na huo ugonjwa hapa.
nchi nyingine?
Kwa hiyo wakati wowote kuanzia sasa, maana yake majibu yatatoka kuona je, mtandao wa yule dereva na familia yake unaweza ukawa umeathiri vipi jamii. Kwa hiyo tuendelee kusubiri wa Tanzania. Alafu kila mtu amekuwa anavaa barakoa, si ndio?
Kila mtu anavaa barakoa. Yaani tunapozungumzia barakoa kwa maana kwamba ni zile maski ambazo zinavaliwa zinaziba mpua na mdomo.
Mask, Kiswahili fasaha ndo barakoa.
Ewa. Sasa leo hii bwana Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ametolea ufafanuzi swala hili.
Rebecca. Naam. Mama Ummy Mwalimu. Naam.
Akasema unajua kuna wengine hata kama mtaani tunamuona huyo hapo na barakoa yake kapita. Nini tena? Unajua yako sasa kuna wengine walikuwa wanaogopa. Nini tena hii jamani? Kwa hiyo akatolea ufafanuzi na kusema kwamba natamani ni
Waelekeze. Barakoa, yeye alichozungumza Ummy Mwalimu, mimi nilimsikiliza vizuri, bahati nzuri. Anasema kuna watu wanaostahili kuvaa barakoa.
Yeah.
Mfano, mtu ambaye anamhudumia mgonjwa ni muuguzi, si ndio?
Yeah.
Au mgonjwa ambaye tayari ana maambukizi ya vile virusi, ana uwezo, anavaa barakoa ili asiwaambukize wengine.
Tayari ana maambukizi. Kwa kweli.
Sawa. Sasa wengine wanavaa barakoa hata zimetengenezwa na tishu jamani.
Hebu ngoja tuwasikilizishe hii hapa, yani kwa kupata maelekezo sahihi.
Huoni kama
Hii hapa.
Na tunapenda kuitolea ufafanuzi moja kwamba mask inavaliwa, na hizi ni tafiti zimeonyesha hivyo, inavaliwa tu na mtu ambaye tayari ana maambukizi. Mtu mwenye maambukizi ndo anavaa ile mask kusudi asimwambukize mwingine, kwa sababu sio rahisi mtu anapokohoa aidha kutumia kiwiko, atatumia labda mkono, atakuwa na majimaji, na mara nyingi ataweza kumwambukiza mwenzie. Kwa hiyo yule ambaye ni mgonjwa tu tunasema kwamba ukijisikia una dalili za kukohoa, basi wewe vaa maski yako, nenda kwenye kituo cha karibu cha hospitali. Maski pia zinaweza kuvaliwa kwenye sehemu za msongamano au sehemu zenye watu wengi, lakini kwa sababu tayari serikali imeshapiga hii msongamano, hatutegemei kukuona wewe unavaa maski unapita sehemu ambayo hakuna msongamano na wewe ni mtu ambaye tayari ni mzima.
Kariakoo hiyo. Ndio mama.
Riski, tunasema riski au athari ya Maski kwanza ni kubwa, kwa sababu uvaaji wa maski watu wengi bado hawajawahi kuzingatia.
Hapa hapa. Hapa hapa Kivumbi.
Kwa mfano sisi wavaa maski tunaona wale wanaozoaga uchafu tu barabarani.
Subiri. Yaani alichokizungumzia yeye hapa ni kwamba kitaratibu au kwa ajili ya kulinda afya. Maski inaruhusiwa kuvaliwa ndani ya masaa 4 tu, baada ya hapo badilisha, vaa nyingine.
4 tu. Vaa nyingine.
Hapa Bongo sasa.
Mtu kanunua juzi.
Anavaa asubuhi hiyo mpaka usiku.
Vijidudu mpaka vinazaliana tena mule mule.
Kesho akiamka hiyo anayo tena hiyo, unaambiwa.
Alafu
Mtaani anaruka nayo eti najikinga na corona.
na corona. Alafu mzee mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Haiwezekani mimi naumwa mafua ya kawaida, kifua cha kawaida, naenda hospitali naambiwa bwana, yani nijihisi wakati sina hata historia ya kwenda hata Mbeya kusafiri. Mimi ni wa Mbagala rangi tatu, nimetoka Mbagala na kuja Kariakoo, ni sina hata ndugu aliye na taifa la huko. Jamani, tusisumbue serikali.
Aya.
Kuna vitu vya
Tumalizie.
Ngoja tumalizie.
kufanya.
Tumalizie hapa, tumalizie.
Ngoja tumalizie.
Maski hizi zinatakiwa zivaliwe kila baada ya masaa 4 na kuzibadilisha. Usipokuwa na hii tabia ya kubadilisha maski kila baada ya masaa 4 ukakaa nao siku nzima, kwako wewe ni hatari, atakuletea maambukizo mengine zaidi. Kwa hiyo tunashauri basi matumizi haya ya maski yawe yanatumika kwa usahihi.
Kamaliza.
Badala ya kujikinga na corona unapata na kifua kikuu kabisa.
Mimi nadhani Kivumbi kupitia Jamvi Online TV tutaendelea kutoa mfululizo wa taarifa kwamba nini inabidi kifanyike, njia zipi zitumike kuweza kuhakikisha kwamba maambukizi haya hayasambai.
Kutoa wa taarifa. Kisha haya.
Tunaomba Mungu azidi kutunusuru. Idadi hii ya watu watatu
Tunatakabali dua.
Isiendelee,
Ibaki hapo
Isiendelee tena.
ishie hapo hapo.
hapo.
Kwa niaba ya mtayarishaji wetu na mpiga picha wetu Charles pale nyuma ya kamera, lakini na mvamiaji mtu mmoja maarufu sana Stanislaus Kivumbi.
Na mvamiaji.
Aha, mimi ni Zuleha Isa, lakini nilikuwa na mwenzangu hapa Saidi. Mpaka wakati mwingine mtazamaji, hatuna la ziada. Kwa heri kwa sasa. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.